Mtazamaji wa Mafoto Media, karibu kwenye habari za michezo. Mtangazaji wako ni Bahati Isa. Bondia Changalawe atinga nusu fainali ya kufuzu Olympic baada ya kumtwanga Msenegal. Bondia Yusuf Changalawe amefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya mashindano ya kuwania tiketi ya kufuzu kucheza michezo ya Olympic inayotarajia kufanyika mwakani jijini Paris baada ya kumchapa mwenyeji wake Sedina Kanote na kuibuka mshindi wa pointi 4-1 katika mchezo uliopigwa usiku wa kuamkia leo jijini Dakar nchini Senegal. Pambano hilo lililokuwa la uzito wa light heavy, ambapo sasa nahodha huyo Mtanzania Changalawe amejikatia tiketi ya kutinga hatua ya nusu fainali akitarajia kucheza mchezo wa nusu fainali hapo kesho. Mabondia wengine wa Tanzania waliocheza katika hatua ya robo fainali ni pamoja na Abdalla Katoto aliyezichapa na Said Mortad kutoka nchini Morocco akipoteza kwa pointi 4-1, ambapo katika bout namba 166 uzani wa kilogramu 51 Grace Mwakamele aliyepoteza pambano katika raundi ya kwanza dhidi ya Imane Khelif kutoka nchini Algeria katika mchezo wa namba 165 uzani wa kilogramu 66. Rais Hersi amtembelea mwenyekiti wa zamani Yanga Mzee Katundu. Rais wa Yanga Sport Club Engineer Hersi Said amtembelea mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Dr. Jabir Idris Katundu nyumbani kwake Ilala, Dar es Salaam na kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu. Mzee Jabir Katundu pia amewahi kuwa katibu mkuu wa Yanga kati ya mwaka 1962 na mwaka 1966 chini ya mwenyekiti Mohamed Mabosti kabla ya kuwa mwenyekiti kuanzia mwaka 1992 hadi 1966. Waziri Ndumbaro aagiza mkandarasi kufanya kazi masaa 24 uwanja wa Mkapa. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro amemwagiza mkandarasi wa ukarabati wa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa Beijing Construction Engineering Group kufanya kazi hiyo kwa masaa 24, yaani usiku na mchana kwa siku zote za wiki, ili kazi hiyo ikamilike kabla ya Oktoba 15, 2023. Dr. Ndumbaro ametoa maagizo hayo wakati alipopokea taarifa ya ukarabati wa uwanja huo pamoja na ujenzi wa eneo la changamani la viwanja vya michezo unaoendelea katika eneo hilo. Akiwa uwanjani hapo, Dr. Ndumbaro alikutana na baadhi ya wataalamu kutoka Africa Football League ambao wamewasili nchini kwa ajili ya ukarabati katika maeneo hayo, katika maeneo ambayo watafanya kwa gharama zao. Awali, katibu mkuu wa wizara hiyo Saidi Yakub alieleza kuwa vifaa vya benchi la ufundi ambavyo vitasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwenye ukarabati huo tayari vipo njiani kuwasili nchini. Aidha, amesema kuwa taa za uwanja huo zipo njiani na zitafungwa mapema kabla ya mechi ya ufunguzi wa Africa Football League utakaopigwa Oktoba 2023 pamoja na vifaa vya ukarabati wa eneo la kuchezea ambao utafanywa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF. Pia Dr. Ndumbaro amekagua ukarabati wa uwanja huo pamoja na mradi wa ujenzi wa viwanja vya michezo na kupumzika vinavyojengwa katika eneo la Changamani jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa Mafoto Media, usisahau kucomment, kushare na kusubscribe. Ulikuwa nami Bahati Isa.